Ebana ni albamu ya tatu kutoka kwa Harmonize ambayo tunaijua kwa jina la Made For Us. Made For Us kwa hivi sasa ina mafanikio ya takribani milioni 75 pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi, Singleagain ya kwake Harmonize ambayo ni nyimbo moja tu pale Boomplay imekimbiza wasikilizaji almost milioni 20. Hii inaonyesha kwamba Harmonize katika kupitia nyimbo moja hii ya Singleagain basi imempa mafanikio makubwa sana, na kiasi cha kwamba basi nyimbo hii tunaweza tukasema kwamba katika mtandao huo basi mpige pesa nyingi sana. Basi kwa hivi sasa tunaweza tukasema kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafuatiliwa katika mtandao wa Boomplay hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na albamu yake ni albamu ya kwanza mpaka hivi sasa ambayo inafuatwa na albamu ya kwake Mbosso ambayo tunajua kwa jina la Kani. Mbosso Khan, hiyo ndio albamu yake ambayo ameitoa mwaka huu ambayo inakimbizana na albamu ya kwake Harmonize. Flower 3 ya kwake Rayvanny Vanny Boy ambayo imetoka mwaka huu pia inakimbizana na albamu nyingine, lakini bado mpaka hivi sasa inatapatapa kuifikia nafasi ya tatu ambayo kwa hivi sasa ya kwake Rayvanny ina wasikilizaji almost milioni 20 kwa albamu nzima tangu pale ilipotoka. Basi tunaweza tukasema kwamba Harmonize mpaka hivi sasa ndio msanii ambaye anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana katika mtandao huo wa Boomplay na kusikilizwa na wasikilizaji wengi zaidi, kwani akianzwa na ambaye alikuwa ni bosi wake Diamond Platnumz, lakini kwa hivi sasa kwa hichi kipindi tunaweza kusema kwamba Harmonize ame take over na kuchukua nafasi kubwa sana ambayo tunaweza tukasema pesa za Boomplay basi zinamuelekea kwa kiasi kikubwa kwa msanii wa hapa Tanzania. Basi msanii mwingine tunamjua kwamba Jay Melody ni msanii ambaye pia alikimbiza sana katika ile nyimbo yake Nakupenda, ilipata almost wasikilizaji milioni 200 kupitia audio yake, kwani mpaka akapewa golden plate ambayo sio rahisi sana kuipata kupitia mtandao huo, kwani mpaka nyimbo ifikie kiasi hicho na etc. Bana, na mengine mengi nitakuwa kusogeza channel yetu hii hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.